Yeah, mambo vipi kama kawa, mimi naitwa Chucks, karibu kuna Infotainment. Ni siku nyingine tena tunakutana hapa kwenye Fad Media. So leo nakusogezea stories hapa ambazo nimezipata huko zilizo trending na kwenye mitandao mbalimbali. Imekuwa ni kawaida kwa YouTube kutoa listi za wasanii mbalimbali ambao wanafanya vizuri kwenye chat za YouTube na wasanii ambao wanaongoza subscribers, lakini leo nakusogezea listi hii hapa ambayo ni Most Viewed African Songs on YouTube 2020, nyimbo ambazo zimetazamwa sana Afrika kwa mwaka 2020. Ngoma ya kwanza ni ya mtu mzima Diamond Platnumz ambayo ni Jeje. Hii hapa ina viewers milioni 41.1. Si kama unaiona hapo kuna hiyo listi. Alafu nyimbo ya pili ni ya Duduke, mwanadada Simi kutoka Nigeria, ambayo ina viewers milioni 29.2. Nyimbo ya tatu ni ya Wa ya Diamond Platnumz ambayo amemshirikisha Koffi Olomide kutoka Congo. Hii hapa ina viewers milioni 25.1. Nyimbo ya nne ni ya DJ Neptune ambayo ni Nobody aliyomshirikisha Joeboy pamoja na Mr Eazi kutoka Nigeria na Ghana. Hii ngoma ina viewers milioni 25.0. Ngoma ya tano ni ya Vibration ambayo ni ya Fireboy kutoka Nigeria, viewers milioni 23.2. Ngoma ya sita ni Teamo ya mtu mzima Rayvanny kutoka Tanzania hapa hapa, ina viewers milioni 22.4. Ngoma ya saba ni ya Gere ambayo ni ya Diamond Platnumz aliyomshirikisha Tanasha Donna, ina viewers milioni 22.2. Ngoma ya nane ni ya Dusuma Otile Brown Medi kutoka Kenya, viewers milioni 19.0. Ngoma ya tisa ni Holland ya Innoss'B kutoka huko nchini Congo, ina viewers milioni 17.9. Ngoma ya 10 ni ya Shekere ambayo ni Yemi Alade kutoka Nigeria, ina viewers milioni 16.4. So hii hapa ndo chati ambayo imekimbiza sana kwa mwaka 2020 kati ya ngoma ambazo zimetazamwa sana YouTube. Imekuwa ni kawaida kwa YouTube kutoa listi hizi hapa, lakini sisi pia tunajipongeza kwa sababu ngoma zetu kama mbili tatu hivi zimeingia kwenye African list ambazo zimetazamwa sana kwa mwaka 2020. Tunawapa hongera wasanii wetu na tuwape moyo wazidi kufanya kazi ili tuweze kufika mbali zaidi, au vipi? Lakini pia tukiachana na story hii hapo na story nyingine kutoka kwa msanii wa Bongo Flava Barakah the Prince. Masaa kadhaa aliyopita, masaa machache, aliweza kuposti kwenye Instagram page yake na kusema, nimejaribu kupitia baadhi ya nyimbo mpya zimetoka hivi karibuni, nimegundua katika asilimia 85 miziki hiyo ni kelele nyingi, miziki iliyokosa topic, yani fujo fujo tu, bora liende, bora li trending, bora walevi wakabeng. Twapaswa kujitafakari wanamuziki wa kizazi hichi cha nyoka. So design kama msanii Barakah Da Prince anasema ngoma hizi hapa ambazo zimetoka karibuni mwa mwaka huu na mwishoni mwa mwaka zimekuwa ngoma za makelele, ngoma za bora liende, bora li trending, bora walevi wacheze, unajua zile. Kwa hiyo kwa sisi hapa tunaona kama Baraka labda ana jambo lake ambalo time sio ndefu anaweza akaachia kutokana na kauli hapa ambayo toka kuisema. Lakini kuna comment hapa chini, msanii Fobe Official naye akacomment akisema, kaka, mimi nikisema kila siku naonekana msemaji wa muziki, asante kwa kunisaidia, ila ngoma yangu kali isiete. Akaweka pale hashtag ode ina topic kali. Hii hapa ngoma aliachia naye mtu mzima Fobi, lakini watu kama hawafuatilii hivi kwa sababu wanaona muziki ambayo ina trend kwa sasa ni muziki ya kubang na kuroll nini kwenye maclub na nini na nini na vitu vingine kama hivyo. So wewe una maoni gani kuhusiana na kauli hapa ya Barakah Da Prince ambayo amedondosha masaa machache yaliyopita kwamba muziki wa sasa hivi design kwamba unatoka na makelele, bora liende, bora li trending? So drop comment yako hapo chini, alafu sisi tutapita nayo tuone jinsi gani ambavyo tunaweza tukafikisha ujumbe huu hapa kwa Barakah Da Prince au kwa wasanii wengine wote ambao wanafanya hivyo kama alivyotoka kusema mtu mzima Barakah Da Prince. So mimi naitwa Chucks bana, usiache kunifollow wala kutufuatilia sisi kama Fad Media kwenye mitandao ya kijamii, YouTube Fad Media pamoja na Facebook Fad Media TZ. Lakini pia mimi hapa kwenye mitandao yangu kama Instagram natumia kama Chucks Official, Facebook Chucks TZ pamoja na Twitter Chucks TZ. Tukutane tena wakati mwingine na wasaa wengine. Chao chao yo.